Mababu, sasa ndio muda mzuri wa kwenda kutoa kafara ili huyu binti apate kubarikiwa. Okodema, tazama kwa makini ambapo tunaenda kutoa kafara kama mtu amekuja mgeni katika kijiji hiki. Mafuma wigolo!
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Fuma wigolo!
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Asante mjomba. Okodema, hivi ndio huu pumbavu umenitia mimi? Dada, hivi umesahau au unajifanya hukumbuki tabia ya kupokea wageni kama hawa?
Kaka, huyu naye ni binadamu kama sisi na inatakiwa tumsaidie.
Hapana dada, huyu ni binti kutoka kijiji kingine na sisi hapa tuna mila na desturi za kwetu sisi. Dada, utapotea.
Hapana kaka, hatuwezi tukapotea.
Okodema, umemtoa wapi huyu binti?
Mjomba, mimi katika mizunguko yangu ya mlima Ipalali basi niliweza kumkuta huyu binti katika hali hii. Nikaona sina budi ya kuweza kumsaidia. Ndio maana nilikuja naye.
Kweli kabisa kaka, na yupo sahihi. Tumsaidie kabisa, tunaona alivyoumia hapa alipo, kapoteza fahamu kaka.
Haiwezekani, nasema haiwezekani. Hatuwezi kupokea mtu kutoka kijiji kingine bila idhini ya mizimu. Nasema hapana. Na tena sitaki mnishirikishe kwa lolote kwa sababu ya huyu binti. Simwacheni tu. Hana thamani kwetu. Na msipoangalia mtapoteza maisha wote. Na sitaki kumuona huyu binti hapa nyumbani. Kwanza waone pumbavu zenu.
Lakini kaka, hivi huo ukali uliokuwa nao utakuja kuisha lini kakaangu? Hebu kuwa na moyo wa huruma japo kidogo kaka, tumsaidie huyu binti kaumia, kapoteza fahamu kaka. Hebu tunaomba msaada wako kaka.
Mjomba, mimi baada ya kumuokota huyu binti na kumleta hapa nyumbani, nilikaa na mama, nikakaa na mdogo wangu pia. Tukaona kwamba huyu binti tuweze kumsaidia na atakaa hapa hapa nyumbani kama dada yetu. Lakini hatuwezi kumsaidia pasipo kumpa taarifa mjomba. Ndio maana tukaamua kukupa taarifa mjomba.
Kweli kabisa kaka.
Dada, hili ni janga kubwa sana kwetu sisi. Nadhani unatambua kabisa mtu yoyote wa kijiji kingine akifika kijijini kwetu lazima afanyiwe mila na desturi. Sasa huyo binti inabidi afanyiwe mila na desturi za hapa kijijini. La sivyo mimi na nyinyi wote tutaangamia.
Sawa kaka, yani sisi tupo tayari kabisa na ndio maana tukakutafuta.
Siku nyingine msirudie huu upumbavu. Dada, ambia watoto wako waandae vifaa vya matambiko vyote. Twende mlimani.
Sawa. Hebu ingia humo ndani mwanangu, toa vitu vya matambiko vyote. Na wewe hebu mbebe huyu binti tuelekee kule kwenye matambiko.
Wafuma mwikala Wangaluka mwana wa Ntemi. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Wafuma mwikala
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikala
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Aye yafika mihayo Kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Alelo ye afika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Alelo yene yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Alele yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Alele yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Alele yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Alele yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Alele yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Ayele yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Ayele yafika mihayo kotambekela kono koro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Ayele yafika mihayo kolombela kono korogoro. Ayele yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka.
Panda, panda hapo.
Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Okodema, hili ndo eneo ambalo lilikuwa linafanyia matambiko mababu zetu wa zamani. Hili ndio kituo chochote kile cha kufanyia mila na desturi za hapa kijijini. Kwa inatakiwa tuanze taratibu za kufanyia matambiko huyu binti. Sawa?
Sawa mjomba.
Halafu nikiwa nafanya matambiko mwe mnapiga makofi. Mababu wa kijiji hiki tumemleta huyu binti ili aweze kufuata mila na desturi za hapa kijijini kwetu. Naomba mtupokee. Naomba mtupokee. Na imani tumefuata mila na desturi zote za hapa kijijini, na huyu binti atafuata mila na desturi zote za hapa kijijini. Mwafuma Mwigolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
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 Aye yafika mihayo kolombela kono korogolo. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo Awe yafika mihayo kolombela kono kologolo.
Sasa naona matambiko yanaendelea vizuri sana. Lete huku. Mababu wa kijiji hiki, sasa ni muda mzuri wa kwenda kupokea damu yenu ili mpokee huyu binti katika kijiji hiki ili afate mila na desturi za kijiji hiki. Mababu, sasa ndio muda mzuri wa kwenda kutoa kafara ili huyu binti apate kubarikiwa.
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Mababu wa kijiji hiki, naona mmepokea zawadi yenu na majibu mmetujibu. Okodema, nyanyue huyo binti. Mwafuma Mwigolo!
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Mwafuma Mwigolo!
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Dada, sasa umeona jinsi ambavyo tunafanya matambiko. Umenielewa kwa makini? Sasa huyu binti anatakiwa aingie katika ukoo wetu sisi. Kwa kuwa huyu ni Okodema na huyu Kodema. Huyu nitampa jina la bibi yetu sisi, Odeka.
Sawa sawa kabisa.
Kuanzia leo huyu ni Odeka. Kama sisi ni bibi yetu, ni nani yenu? Dada yetu. Naomba muoneshe ushirikiano wa huyu binti, muonesheni mazingira hapa kijijini, mfundisheni na mila na desturi na mavazi abadilishe. Sawa?
Sawa.
Sawa. Okodema, twendeni nyumbani.
Wafuma mwikala. Wangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikala.
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Alelo mizimu yazumya koshake kokaya iswe. Alelo mizimu yazumya koshake kokaya iswe. Wafuma mwikala.
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Nilipata habari ya wazazi wako walikulazimisha kuolewa na bwana mwingine Odeka.
Mjomba. Mjomba. Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mjomba. Hivi kwa nini mama, kaka, wewe mnaniita Odeka wakati mimi naitwa Kashinde? Na hata mavazi niliyovaa sio mila na tamaduni ya kijiji chetu.
Odeka, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Mjomba wangu Okodema alikuokota wewe katika milima ya Ipalalio ukiwa umepoteza fahamu na vile vile mguu wako umevunjika. Ndipo mimi sasa mjomba Obakanja akiwepo na mama yako Odema pamoja na kaka yako mkubwa Okodema akiwepo na Kodema, tukakuchukua wewe tukakupeleka mlimani ili ukufanyie tambiko. Kwanza nikakufanyia tambiko, pili nikakubadilisha mavazi, tatu nikakuita jina la Odeka ili ufanane na koo za Mtemi Ipalalio. Na lingine
Hapana mjomba.
Karibu katika falme za Mtemi Ipalalio.
Asante.
Odeka, Odeka, nakupenda mama. Odeka, yeah, nakupenda mama, rudi tena. Odeka, Odeka, mama, hey. Odeka, Odeka, nakupenda. Odeka, Odeka, oh. Odeka, Odeka.
He, mama. Naona leo umekumbuka kuosha vyombo vyako.
Ame mwanangu. Mwanangu, vilikuwa vimekaa vibaya, nimeamua tu nivisuuze suuze.
Lakini mama, nataka nikuulize kitu.
Uliza tu mwanangu.
Hivi mwanao huyu mkubwa wa Kodema hajawahi kukuonyesha mkamwana wako?
Hapana, hajawahi kunionyesha. Labda wewe dada yake alishawahi kukutambulisha kwa mawifi zako.
Hapana mama.
Kweli?
Eh? Haya, mimi ndo jikoni.
Haya mwanangu.
Odeka. Odeka.
Abe mjomba, shikamoo.
Marhaba. Hivi mtoto, sisi una kiburi sana eti.
Hapana mjomba.
Mara mbili kote nimekuita, hujaitika.
Sijasikia.
Hujasikia.
Yeah. Odeka, nilipata habari ya wazazi wako walikulazimisha kuolewa na bwana mwingine. Odeka, Odeka wangu, na ulikimbia haijulikani uko wapi mama, na kungoja Odeka, Odeka wangu, miaka mingi imepita, Odeka wangu we, miaka.